Kwa siku ya tano sasa tangu tukio la mkasa wa jumba la Huruma, baadhi ya familia za waathiriwa zingali zinapiga kambi katika kituo hiki, ishara ya kwamba wengi hawajakata tamaa licha ya muda kuyoyoma. Hapa ndipo wanapata chakula na ushauri, wakisubiri kwa hamu na gamu kufahamu hatma ya wapendwa wao. Familia hii ikipiga kambi hapa usiku na mchana tangu siku ya tukio hilo bila mafanikio yeyote, hapa kila dakika ikiwa na umuhimu wake.
We've been camping around here since Saturday. We've gone to all hospitals, we've gone to the morgues, we have waited for information, there's no update.
Leo ikiwa siku ambayo ameweza kufika katika eneo la mkasa tangu kutokea.
We hear people murmuring, they have discovered 3 bodies which have been taken to the morgue. So now we have divided ourselves. There's somebody at the morgue checking, and I'm all over. I go to the hospitals, I come here. So why can't somebody just channel proper information to us?
Na sio yeye pekee, wengine pia wanahangaika kutaka kujua waliko wapendwa wao, nyuso zao zikionyesha huzuni tele na juhudi zao za kupata kujua kama wapo hai au kuaga dunia kusalia mikononi mwa waokoaji.
Tuko na uhakika bado ako kwa hiyo vifusi hapo.
Please, tutumie njia yoyote, tusaidieni tupate watu wetu.
Idadi ya walioaga dunia ikiongezeka na kufikia 26 kufikia sasa. Hata hivyo, waokoaji hawajafa moyo, kwani kazi bado inaendelea, hapa wakiwapeleka familia kadhaa kujionea mambo yanavyoendeshwa. Wakati huo huo, wamiliki wawili wa jumba la Huruma lililoporomoka wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 kila mmoja. Hata hivyo, hakimu mkazi Beatrice Mosiria alitupilia mbali ombi la upande wa mashtaka la kutaka wawili hao kuwekwa korokoroni kwa muda wa siku 21. Aliamuru wawili hao kuweka stakabadhi zao za usafiri na wafike katika makao makuu ya upelelezi kila wiki. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.